Kesha la asubuhi, Novemba 27 ya mwaka 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tukiwa ni wagonjwa katika hali zetu za kimwili na kiroho. Tumekuja kwako ili utuponye. Damu yako ikatusafishe, ukatufanye kuwa wapya, ukaondoe uovu wetu, na Roho yako Mtakatifu akatuongoze ili kila wakati tutende yaliyo mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Amosi sura ya 4 aya 12 inasema, basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Wengi hawatambui jinsi wanavyopaswa kuwa ili kuishi mbele za Bwana pasipo kuhani mkuu katika patakatifu wakati wa taabu. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa wakati wa taabu wanapaswa kuakisi sura ya Yesu kwa ukamilifu. Nguo zao hazipaswi kuwa na doa, tabia zao zinapaswa kutakaswa kuachana na dhambi kwa damu ya kunyunyiza. Kwa neema ya Mungu na jitihada zao makini, wanapaswa kuwa washindi katika vita dhidi ya uovu. Hukumu ya upelelezi inapoendelea mbinguni, wakati dhambi za waumini waliotubu zikiondolewa kutoka patakatifu pa patakatifu, kutakuwa na kazi maalum ya utakaso ya kuondoa dhambi kati ya watu wa Mungu duniani. Niliona kwamba wengi walikuwa wakipuuza maandalizi yaliyohitajika sana na walikuwa wakitazamia wakati wa kuburudishwa na mvua ya masika ili kuwaweka tayari kusimama katika siku ya Bwana na kuishi mbele zake. Lo, ni wangapi niliowaona wakati wa taabu bila hifadhi? Walikuwa wamepuuza maandalizi ya lazima. Kwa hivyo hawakuweza kupokea burudiko ambalo lazima wote wawe nalo ili kuwaweka tayari kuishi mbele ya Mungu mtakatifu. Wale wanaokataa maonyo ya manabii na kushindwa kuzitakasa nafsi zao katika kutii kweli yote, na ambao wako tayari kuamini kwamba hali yao ni bora zaidi kuliko ilivyo hasa, watashtuka wakati wa kumwagwa kwa mapigo na kisha kuona kwamba walihitaji kuchongwa na kupigwa msasa kwa ajili ya jengo. Niliona kwamba hakuna ambaye angeweza kushiriki kuburudishwa isipokuwa amepata ushindi dhidi ya kila pingamizi, dhidi ya kiburi, ubinafsi, kuipenda dunia na dhidi ya kila neno na tendo baya. Kwa hiyo, tunapaswa kukaribia zaidi na zaidi kwa Bwana na kutafuta kwa dhati maandalizi hayo ya lazima ili yatuwezeshe kusimama katika pambano katika siku ya Bwana. Hebu wote tukumbuke kwamba Mungu ni mtakatifu na kwamba hakuna yeyote isipokuwa viumbe watakatifu wanaoweza kukaa katika uwepo wake. Hii ni Novemba 27, mada ikisema jiweke tayari kuonana na Mungu wako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.